Eh bwana, tuko na kapteni wa mashabiki Kizinga JR. Habari yako?
Bana safi, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema kama kawa.
Ah, kama kawa bwana.
Ndio tuko safi.
Naona maneno yanasomeka kwa herufi kubwa kabisa.
Bango linasomeka hatuchezi.
Tusomee
Hatuchezi ngo.
tarehe 15?
Hatuchezi.
Hivi swala mko nao serious kweli?
Ya, tuko serious, hatuchezi. Tunavyosema kwamba hatuchezi tunamaanisha hatuchezi, na sababu za kutokucheza ziko wazi. Hatushiriki mchezo namba 184 mpaka bodi ya ligi, viongozi wote waliotajwa kwenye barua na mapendekezo ya Dar es Salaam Africans wajiuzuru. Kwani shida iko wapi wao kujiuzuru? Kuacha hicho kiti ingie, bwana, ingie bodi ya muda mfupi, bodi ya mpito ikiingia pale kuna shida gani? Kwa hiyo wao wanatakiwa wajiuzuru. Kipigwe, sisi tunataka kipigwe. Twende tukamkande.
Kama wazee wa Simba wanasema kama kweli mnataka kipigwe, kwa nini msilete timu mlipuuzie hili swala bwana, mmalize sakata hili lipite?
Kwanza niwape pole wazee wa Simba. Wale wazee nawapa pole kwa sababu moja. Nenda kawaambie wale wazee. Wale wazee hawatambuliki kisheria, kikatiba ya katiba ya klabu ya Simba.
Hivi.
Nenda kaitafute katiba ya Simba. Bosi alishawafyeka wale wazee. Ndio nakwambia, nenda katafute katiba ya Simba uone kama kuna kipengele kinachowakubali wale wazee.
Nyie Yanga mnacho.
Ndio, nenda kaangalia katiba ya Dar es Salaam Africans. Wazee wanatambulika kama baraza la wazee la Dar es Salaam Africans. Kwenye katiba wapo. Nimpongeze Engineer Hersi, nimpongeze Arafat Haji, niipongeze kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Africans na wote walioko nyuma Dar es Salaam Africans kwa kuhakikisha wanawapa thamani wazee wetu. Wazee wameilinda vyema hii nembo yetu. Wazee wameilinda vyema Dar es Salaam Africans, wameipambania. Safari bila wazee ni hasara. Ndio maana wakapewa nafasi. Wakapewa nafasi kubwa wazee wetu wa Dar es Salaam Africans. Kwa mpaka sasa hivi klabu yetu inawatambua wale wazee. Ndio maana juzi chini ya uongozi wa mratibu wa mkoa, wazee wa Dar es Salaam Africans wamezungumza msimamo wa taasisi. Si unanielewa? Ule maneno yale waliokuwa wanayazungumza, unakumbuka?
Ndio.
Walikuwa wanayazungumza wakiwa wapi?
Jangwani.
Jangwani klabuni, katika klabu ya Dar es Salaam Africans, si ndio?
Ndio.
Makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo wazee wa klabu ya Simba mazungumzo yao waliokuwa wanayafanya, walikuwa wanayafanyia wapi?
Wafanya Gwambina. Wafanya Gwambina.
Yale mazungumzo waliokuwa wanayafanya, tunasikitika, walikuwa wanayafanyia vichochoroni kiasi kwamba wangekabwa, hata kukabwa na wauni. Sio, umeelewa? Tunasikitika klabu ile haiwapi thamani wazee. Imagine kuna wazee walikwenda kulala Benjamin Mkapa kwa muda wa siku 4 wakishinikiza meneja awapishe wafanye jambo lao la kishirikina, uongo. Lakini wale wazee, mjomba aliona wao hawafai, fyekele ya mbali, akawafyeka.
Watu
Leo hii wanajitokeza, wanakwenda kuzungumza, na moja kati ya mazungumzo wanayozungumza hakuna hata moja la msingi. Sawa? Jambo ni moja, sisi na Simba tulikubaliana kitu hichi.
kimoja.
Sisi na Simba tulikubaliana kwamba hatuwezi kushiriki huu mchezo namba 184 mpaka yule muhuni tumkamate aliyezuia mechi kuchezwa.
Aliwafanyia
Tunataka tumjue yule muhuni.
wanasema nyie Yanga ndo.
Kwa nini Simba wametukimbia? No, kwa nini Simba wanageuka hili? Simba kauli yao ilikuwa ni hatutashiriki huu mchezo mpaka wahuni waliotuzuia sisi wachukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Viongozi wetu wa Dar es Salaam Africans ni wenye uweledi mkubwa na uelewa, pamoja na wazee wetu wakakubaliana na msimamo wa klabu ya Simba kwamba hatuchezi mpaka wale wahuni waliotuzuia tuwajue.
Wako kwenye msimamo.
Basi na viongozi wetu wakakubaliana na sisi pia wote kwa pamoja tuungane na Simba kwamba hatushiriki huu mchezo mpaka hao wahuni tuwajue.
Wajulikani.
Sasa swali na kuuliza wewe, matakwa ya Simba ni kwamba hawashiriki mpaka yule muhuni ajulikane na achukuliwe hatua za kisheria. Ameshachukuliwa hatua?
Wazee walichosema kwamba endapo hata kama hajachukuliwa hatua wanaiacha TFF iendelee kufanya uchunguzi. Lakini wanasema hapo hapo endapo hamtocheza mchezo mtasababisha mpaka wadhamini wa ligi kuu wakaondoka.
Mimi nachokuuliza wewe Matakwa ya Simba hawachezi ule mchezo mpaka wale waliowanyima haki yao, wale waliowafanya wao wasipate jambo lao, mpaka wachukuliwe hatua za kisheria. Wakisema wale wauni mpaka wachukuliwe hatua za kisheria. Nachokuuliza wewe, wale wauni wameshachukuliwa hatua za kisheria?
Wanasema bado, lakini wakati muda huo uchunguzi unafanyika, nyie muendelee kucheza.
Bodi ya ligi walitangaza kwamba kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, kulikuwa kuna uvunjifu wa amani si ndio? Wakasema wapo kwenye uchunguzi, watakuja kuwaeleza Watanzania, si ndio? Ni Mtanzania yupi ambaye mpaka sasa hivi ameelezwa kuhusiana na lile sakata, chanzo cha kuharibika ile mechi ni nini? Ni kiongozi gani wa bodi ya ligi aliyejitokeza hadharani akaja akawaambia Watanzania, mamilioni ya watu wa mpira, kwamba ile mechi ilivunjwa kwa sababu 1 2 3? Ni nani?
Sasa bado uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi, zimebaki mechi ngapi? Mechi tatu.
Dakika 3, si ndio?
Kama uchunguzi unaendelea, unapanga mechi tarehe 15, unapanga mechi tarehe 18, unamalizia mechi hapa, alafu bingwa amepatikana. Huo uchunguzi unaenda kumwambia nani? Alafu unasaidia nini? Watu wa mpira, vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu NBC, vilabu vyote vinavyoshiriki NBC, vilabu vyote vinavyoshiriki Championship, wadhamini wa NBC, Azam, Azam Media na vilabu vyote tunaomba mtoe support yenu kwa Dar es Salaam Young Africans kwa lengo la kuokoa sheria za mpira wetu.
Kwa hiyo endapo kwa mfano tarehe 9 pap uongozi na tarehe 14 pap uongozi unajiuzuru. 15 mnapeleka timu.
Viongozi wa bodi ya ligi wakijiuzuru, itachaguliwa bodi ya ligi ya mpito ambayo bodi ile itapanga tarehe upya.
Kwa hiyo hata tarehe 15 pia hamuitaki.
Naomba unisikilize mimi. Bodi ya ligi itakayokuja mpya ya mpito itapanga tarehe ya mchezo, kisha kitapigwa. Ni mimi nachokwambia. Ndani ya siku mbili hizi bodi ya ligi ya mpito itatangazwa na hawa watu watajiuzuru. Shehe, iheshimu Dar es Salaam Africans.
Kwa hiyo una uhakika watu wana hizi bwana Kizinga anatupa za ndani kabisa.
Na uhakika Shehe,
Uongozi.
saizi wanawaita viongozi wa Yanga waende wakakao nayo chini wazungumze. Kesho tarehe 9 wanawahitaji kwenye kikao cha mazungumzo. Saizi Yanga amekuwa lulu, Yanga amekuwa kubembelezwa, anahitajiwa pale. Wakati wanaliharibu toka mwanzo hawakuona umuhimu wa kuiita kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Africans. Hii kamati ilitakiwa kuitwa mwanzo kabisa, limeharibika jambo. Rais anatoka Misri, alitakiwa kufika hapa awaite viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na viongozi wengine wakae chini kwa pamoja, awasikilize mgogoro wao ni nini, kisha baada ya hapo atumie nafasi yake kama kiongozi kuhakikisha naona vipi jambo la.